Mimi kwa jina naitwa Dr. Bill Kiwia, ni mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Tanzania. Leo tumezindua kampeni ya Fichua ambayo tunaita Fichua Kuwa Hero kwa Madogo. Lengo lake kampeni hii ni kujaribu kuhamasisha wananchi wenzangu, kuwaomba wananchi wenzetu ambao ni wanufaika wa bodi ya mikopo au wanufaika wa mikopo ya serikali kuweza kurejesha mikopo ambayo wamekopeshwa na serikali, ili na sisi vile vile tuweze kuongeza ubora wa huduma zetu kwa wananchi. Kwa hiyo kampeni hii tumeizindua leo tarehe 18 Juni kuwa na lengo la kuhamasisha wananchi wenzetu, ya hasa watu wa karibu, yani ndugu, mke au mume, au kwa kifupi mwenza, mzazi na wengineo, ili wote tuhamasishane tuweze kurejesha mikopo hasa katika sekta ilikuwa isiyokuwa rasmi, kwa sababu kwenye sekta rasmi tayari tunafanya vizuri, ili tuweze kukusanya pesa hizi na kuweza kusomesha vijana wetu na wakaweza kutimiza ndoto zao. Hali ya urejeshaji nzuri, kwa mwezi tunakusanya takriban bilioni 15, na urejeshaji kwa percentage tunakusanya zaidi ya asilimia 70 au asilimia 70, ambayo kwa kweli kasi hii au amount hii ya percentage ni kubwa kwa Afrika, hata kwa Latin America, yani kwa bara la Amerika Kusini. Kwa hivyo hali ya urejeshaji ni nzuri, lakini tunataka izidi kuboreka kwa sababu mahitaji ni mengi na tunaona vijana wetu wanatulalamikia kwamba boom alitoshi. Kwa hiyo tunadhani tukianza kufanya hii kampeni boom linaweza likatosha na vijana nao wakatupongeza kwa effort tunazozifanya. Kwa hivyo hali ya urejeshaji ni nzuri na tunaendelea kuboresha zaidi, kwa ndio maana tumeanzisha kampeni hii ya kufichua ili tuweze kukusanya zaidi makusanyo yetu. Kwa vijana ambao wanajiunga na vyuo vya elimu ya juu, nachowaomba ni kwamba tarehe 1 Juni tulifungua dirisha letu la maombi na tunawahamasisha vijana wazidi kuomba, na kasi ni nzuri, lakini tunazidi kuhamasisha vijana wetu waombe. Serikali kwa kupitia kiongozi wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya jitihada kubwa sana ya kuongeza pesa na tunaongeza idadi ya vijana ambao watasoma elimu ya juu. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wazidi kuomba, na nataraji kwa mwaka huu labda bumu inaweza ikatosha kidogo, lakini tutaendelea kuzidi kuboresha huduma zetu. Kiasi tunachokidai ni kikubwa. Kwa mfano katika akisi yetu ya mikopo tuna karibu takriban trilioni 2.1 ya mikopo ambayo imeshamachua. Sasa kwa sasa tushakusanya au tunaendelea kukusanya karibu trilioni 1.34. Kwa hiyo ina maana imebakia kama bilioni 600 hivi ambazo ndio tunategemea kupitia kampeni hii tunaweza tukaweza kukusanya, na target yetu tumetarget wanufaika 50,000 ambao katika wanufaika 50,000 hao tunaweza tukakusanya bilioni 200. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga na lengo letu ni vijana wetu wasome na boom litoshe.